Kikumbuka nafikiria hata vile unaongea ina ile huzuni, na ukifikiria ule kijana ambaye ulikuwa, ule mtoto ambaye ulikuwa, ukiangalia saa hii wanasema kwa lugha ya Kiingereza looking back, yani ukiangalia nyuma, labda wewe ungefikiri siku moja kuna mtoto ambaye anakuangalia, kuna kijana ambaye labda kuna matumaini, kuna vision, kuna hope, siku moja anataka kuwa kitu kikubwa, anataka kuwa mtu ambaye anaweza simama kwa mimbar, hata kama si hela na nini.
Ndio.
Labda siku moja ungefikiria unaweza kufika mahali umefika leo.
Alhamdulillah, wallahi mi kuanzia udogo nilipenda sana dini na nilitamani kwa sababu nikiamka mababu zangu wa pande zote mbili walikuwa wakijulikana ndio walimu katika miji ile walikuwa wakiishi, upande wa baba na mama.
Naam, mashallah. Naam.
Sasa babu yangu upande wa mama akiitwa Maalim Shali, kwa ni mwalimu wa kijijini, na upande wa baba pia mzee Bwana Fai pia alikuwa ni mtu, japo ni zile elimu za chini za zamani, lakini ndo alikuwa viongozi wa mji wa kijiji chao. Sasa hii fikra kama iliniingia kutamani kuwa na mimi ni msomi wa dini kuanzia mdogo, maanake nakumbuka nilikuwa nikikimbia shule mimi ikifika saa 5:30 nikihepa shule nikienda kuwahi adhani ile, na hapo niko darasa la 4 la 5.
Waenda kuadhini wewe?
Ile adhani ya kwanza ya saa 6 ile niwe nishaoga na nini niwahi mimi kuadhini. Na hata nakumbuka mimi darasa la 7 nimeanza kupanda mimbari nikiwa na miaka 12, 13.
Ah, unatoa khutba.
13.
Labda unaweza ukaikumbuka khutba yako ya kwanza.
Kidogo kidogo, fanya wema kama Allah aliyokufanyia wewe wema. Ilikuwa hotuba yangu ya kwanza nadhani.
Mashallah.
Sijaisahau mpaka ile mifano ilikuwa.
Mpaka mifano ambayo ulikuwa unaitoa.
Naam. Lakini pia baada ya kumaliza pale, kusema kweli pia ni msukumo wa mwalimu tuliokuwa naye. Kwa
Labda kabla tukuje hapo kwa mwalimu,
ndio.
hiyo khutba wewe uko darasa la 7, hiyo ni miaka kama ngapi? 13 ama 12 hapo, unasimama mbele ya watu wazima, labda babako ako pale, wazee wako wako pale, unajihisi vipi ukiwaongelesha?
13 hivi, 12, 12, 13. Ndio. Ndio.
Kwanza unasikia unaogopa, uko na hofu, alafu pia ukiangalia macho hivi unakutana macho na babako, unajihisi vipi?
Kwanza lazima unakuwa na uoga ile hofu, lakini japo twashukuru pale madrasa tulipokuwa tukisoma ikiitwa Madrasa Safa, yule mwalimu wetu alikuwa ni mtu, kusema kweli, alikuwa ni mlezi na ni mtu alikuwa akiona mbali katika walimu kusema kweli, ambao ni mfano kwa sasa, na kila mara namkumbuka na kumwombea dua Allah amrehemu, amweke sehemu nzuri katika janna, kwa sababu alitulea sisi.
Amin. Amin. Amin.
Ukianza tu darasa faslu thani kwenda thalith, muhula wa pili, na siku mbili ambazo mwazitumia siku ya Jumamosi na Jumapili.
Naam.
Baada ya magharibi hakuna masomo, kwa sababu hizo siku mnasoma half day mpaka saa 7. Alafu jioni magharibi mnakuwa mna siku ya kwanza mna munakasha kama debate hivi. Lengo ni kufundisha kuongea lugha ya Kiarabu. Mnachagua mada yote ile, mnafanya nikashi, mjadala ule, ili muweze kuzoea lugha ya Kiarabu kuanzia faslu thani ibtidai tukianza hiyo. Lakini siku ya pili kuna khitaba. Khitaba ni kuanzia faslu rabi, mnafundishwa, unachukua ile ile hadithi unaieleza na maana yake na ulichofaidika nacho, dakika 3-5, mnafundishwa hizo.
Mashallah.
Sasa hii ilitusaidia maanake ile kuzoea zile nyuso za wanafunzi pale, mara na walimu, mwisho msikitini. Na kabla ya khutba inakuwa kila wiki kuna wanafunzi, kila siku kuna mwanafunzi katika wale anaowaona kidogo wako vizuri, wanapewa dakika 5 mpaka 10 baada ya maghrib, wanatoa kalima.
Naam.
Sasa ukizoea unapelekwa msikiti mwingine hivi.
Mashallah.
Sasa hiyo ndio ilituwezesha, yani kama alikuwa anatupeleka polepole kiasi paka ukisimama kwenye mimbar kidogo una uzoefu, japo sio wote wale unaowaona, lakini kuna baadhi ushawazoea katika ule mtaa wako, kwenye msikiti wako. Hiyo inasaidia ile kubabaika na lakini ilikuwa lazima Kwa kuwa ni mwanzo, uwe na ile hali ya hofu na uoga kama hivyo.
Kwa hivyo huyu mwalimu wako alikuwa kati ya wale watu ambao wamekuwa na influence kubwa katika maisha yako.
Bila shaka Allah mrehemu, rahimahullah rahmatan wasia, ni katika naweza kusema mafanikio yangu, yeye ni sehemu kubwa katika mafanikio baada ya wazazi. Yeye ni mzazi tena, yeye amebeba upande wa roho, wale kama wamebeba upande wa mwili, yeye ameweza kufanikisha kwa roho yangu.
Naam, mashallah.
Kwa hivyo nampa kipaumbele vile vile katika maisha yangu yote, namkumbuka na ni jambo ambalo sitolisahau. Na kama kuna nafasi lao Allah atakadiria kwamba chukua nafasi hii uende janna na nani utapenda, basi yeye ni katika wazazi ambao nitakuwa ni mstari wa mbele na Allah atuafikie sote tuipate Jannatul
Mashallah.